Je, duka lako halina wateja? Umefungua duka, umetumia mamilioni ya pesa, maelfu, hata kama ni hela ndogo. Pesa ni pesa, kwa sababu lengo kubwa la pesa ilikuwa uwekeze na uzalishe, lakini hakuna wateja, hakuna hata mnunuzi. Unashangaa majirani zako wanauza, lakini wewe hakuna wateja. Sasa utafanya ifuatavyo ili kusudi uweze kuuza kwa viwango vya juu. Nikukaribishe tena katika YouTube channel yangu, naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini Mungu yupo. Tumeumbwa na Mungu, tuna pumzi ya Mungu na Mungu anakaa ndani yetu. Amini una Mungu ndani yako. Unaweza kutenda miujiza, unaweza kuamrisha vitu vitokee. Vitu huwa havibembelezwi wala haviombwi. Mshukuru Mungu kwa sababu neno la Mungu inasema ombeni nanyi mtapewa. Muombe Mungu akupe, kisha amrisha vitu vitokee. Dhihirisha, attract, manifest vitu vitokee. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kufanya. Usikae tu kienyeji yenyeji. Wewe unakesha umelala huko, wenzio wanakesha wanaloga kwenye duka lako. Usikae kienyeji yenyeji, na hasa hasa unapokuwa na kiwango cha fedha, wa binadamu wengine wao wana roho mbaya, hawapendi. Mtu anaweza hata akaja kuchukua tu mchanga kwenye duka lako ili akafanyie biashara kwake. Chota mchanga kwenye duka lako, amechota wateja. Sasa utafanyaje ili kusudi uweze kuwa na wateja wengi? Utachukua maji, ngoja nimimine maji kwa sijaandaa kumbe. Utachukua kwenye maji kwenye bakuli kama hili, utaweka maji, halafu utachukua sukari. Chukua sukari kama vijiko vitatu, lakini kwa sababu ni maji ya kunyunyizia wiki nzima, hebu jitahidi yawe mengi, hata lita 2. Hapa ninatoa mfano. Hii ni sukari, utaweka katika maji yako hivi. Sukari inaleta utamu duniani, itafanya maisha yako yawe matamu. Utachukua majani ya rosemary. Rosemary ni majani mazuri sana kwa ajili ya kuattract, kuondoa mikosi kwenye mwili. Una watoto wanauguaugua, wewe mwenyewe unakuwa unauguaugua magonjwa ambayo hayaeleweki, tumia zaidi, oga maji ya rosemary. Rosemary hii inapatikana kwa watu wanaolima mabustani, wanaouza maua. Ukiuliza majani ya rosemary yanakuwa na ncha kama za sindano hivi. Ukikosa rosemary kwa wauza maua, nenda supermarket kubwa, kuna kiungo kinaitwa rosemary. Utachuma haya majani haya ya rosemary haya, utaweka katika maji haya uliochanganya na sukari. Sasa kwa sababu inatakiwa unyunyizie wiki nzima, utanyunyizia wiki nzima, alafu utayakoroga namna hii. Wakati unakoroga huku na manifest, unadhihirisha kwamba nataka maisha yangu yawe matamu kama hii sukari na rosemary. Rosemary ni kiungo kinachopendwa sana. Nataka wateja waone vitu vizuri. Ninaita maelfu ya wateja nitakaponyunyizia katika duka langu la biashara, ninaita maelfu ya wateja, mamilioni ya pesa yanijie. Kwa hiyo uta attract, utavuta, utasali kwa dakika 10 kwa dini yako. Uwe Muislamu, sali kwa dini yako. Uwe Mkristo, sali kwa dini yako. Uwe mpagani, sali kwa dini yako. Kikubwa ni hauvunji sheria za nchi. Basi baada ya hapa, iwe jioni, utayalaza haya maji, utayaacha mpaka asubuhi. Maji yenye rosemary, sukari, utayaacha mpaka asubuhi. Halafu asubuhi ukimaliza kuoga, chukua maji kidogo. Baada ya kumaliza kuoga, umejifunza taulo, jipake usoni kama unapaka mafuta, paka uso wote na mikono yako. Halafu chukua maji kidogo, nyunyizia eneo la biashara yako. Utanyunyizia eneo la duka lako, eneo la biashara yako ilipo. Na hakuna muda mzuri wa kuattract pesa kama saa 6 usiku. Kumbuka utayaacha ya maji mpaka kesho yake. Halafu kesho yake asubuhi ukanyunyizia eneo la duka lako ndani na nje, eneo la biashara yako.
Na siku ya pili na siku ya tatu mpaka siku 7. Na hakuna muda mzuri wa kuita pesa kama saa 6 usiku ama saa 9 usiku. Saa 9 usiku mara nyingi inakuwa ni vigumu. Saa 9 unaweza ukasalia hata nyumbani kwako, lakini ukienda dukani kwako saa 6 usiku ukapiga dua pale, ukamwomba Mwenyezi Mungu, kaita kama ni kwa jina la Yesu Kristo, kama ni Muislamu, ukasema inshallah pale eneo la duka lako saa 6 kamili, isifike saa 7. Kesho yake utaona wateja wengi sana. Usiku wa manane ndio miujiza mingi hutokea. Malaika wengi wazuri hushuka usiku wa manane kwa ajili ya kutusaidia. Wachawi wengi na wenyewe wanafanya uchawi usiku wa manane. Kwa nini usiende kwenye duka lako ukamuomba Mwenyezi Mungu saa 6? Mara nyingi muda mzuri ni saa 6 usiku. Saa 9 usiku hata ukisalia nyumbani. Kwa hiyo utanyunyizia haya maji ya rosemary katika duka lako. Fanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 7 ndani na nje. Nakwambia utashangaa, utaona wateja wengi sana. Hii ndiyo nguvu ya sukari, maji pamoja na maua ya rosemary. Kumbuka, utachukua maji, utaweka sukari, utaweka maua ya rosemary, alafu utaacha yatalala nyumbani. Wakati huo unakuwa unanuia. Kwa nguvu ya maji na sukari ninaita maelfu ya wateja, ninaita mafanikio, ninaita mamilioni ya fedha yanijie. Mungu ulisema chochote tutakachogusa kwa mikono yetu kitafanikiwa. Kwa hiyo utasali kwa muda dakika kama 10, utamanifest kwa haya maji, alafu baadaye nyunyizia eneo lako la biashara. Kama ni dukani, ni ndani na nje, utaona matokeo. Lakini pia jitahidi kama una wafanyakazi dukani wawe na kauli nzuri kwa wateja na uuze vitu ambavyo ni quality, vitu vizuri. Utashangaa, utaona wateja wengi sana. Ukiweza nyunyizia saa 6 usiku. Saa 6 usiku ni muda wa baraka sana kwa dini yako yoyote, wewe Mkristo au Muislamu. Lakini pia mpendwa mtazamaji, inatibu magonjwa sugu mbalimbali. Wakati mwingine napokea simu, mtu anakuambia ana typhoid sugu ambayo haiponi. Ukishaona typhoid imeshakuwa sugu, umeshatibiwa mara nyingi haiponi, jua tayari imeshabadilika, imeshakuwa vidonda vya tumbo. Inatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Dawa yangu ya vidonda vya tumbo inatibu mpaka typhoid sugu, amiba sugu. Inatibu uvimbe wa kizazi, fibroids kwa wanawake, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7 kwa muda wa wiki 4, kwa mwezi mmoja. Ugumba, chango wanaita, mirija kuziba, tunatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 4. Tunazo dawa za UTI sugu, PID sugu na magonjwa yote ya zinaa unatumia kwa muda wa wiki 2. Tunatibu uvimbe wa tezi dume kwa muda wa mwezi mmoja, wiki 4. Tunazo dawa za bawasiri, utatumia dozi kwa muda wa wiki 2. Tunazo dawa za miguu ya maungio, miguu, maungio, magoti, nini, utatumia kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa za kushusha pressure, shinikizo la juu la damu, unatumia kwa muda wa wiki 4. Tunazo dawa za kushusha sukari, sukari ikiwa juu sana utatumia kwa muda wa mwezi mmoja, lakini kama unatumia insulin utatumia kwa muda wa wiki 2. Na hatukuzuii kutumia dawa zako ulizokuwa unatumia labda za kemikali, utaendelea nazo, kipimo ndio kitakuonyesha. Na tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa za mafua sugu, kikohozi sugu, magonjwa sugu mbalimbali. Lakini pia kwa wale wenye matatizo ya nafsi, tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9. Ukishakuwa na tatizo ambalo limekuwa sugu katika maisha yako, umeshaenda kwa waganga, umeshaenda makanisani kuombea, umeshaenda kwa yani kila mahali ambako wanaombea, imeshindikana, tumia dua ya novena. Mtazamaji, dua za novena zimenitendea miujiza mikubwa mno, na ndio maana nikajibobea sana kujifunza dua hizi za novena. Niliwahi kuwa na matatizo kipindi fulani, tulikuwa tuko zaidi ya wengi tu, na tukaanza kusoma dua za novena. Tukawa tunaamka saa 8 usiku tunasoma dua za novena, tunasoma mchana, tunasoma, kuna masaa ya kuzisoma. Ilivyofika siku ya 7, wenzangu ambao nimewafundisha wote matatizo yao yakaisha, nikabaki mimi. Nikumbuka kuna mtu mmoja alinicheka akasema, wewe si ulikuwa unawafundisha wenzio dua za novena eh? Sasa mbona wewe wenzako wameondoka, wewe umekuacha? Kweli yani nilishangaa. Nikasema sitakata tamaa. Nilivyoendelea wenzangu walitoka siku ya 7 katika hayo matatizo, mimi nikaendelea siku ya 8, siku ya 9 saa 7 mchana nakumbuka, na mimi nikawa nimetoka kwenye hilo tatizo. Basi dua za novena, yani umeshindwa, una kitu ambacho kimeshindikana, una kesi ngumu, una biashara ambayo haitoki kabisa, umetumia mamilioni ya pesa umewekeza, Imeshindikana, tumia dua ya novena. Dua ya novena ni siku 9 mwisho. Halafu subiria miujiza ndani ya siku 40. Lakini mara nyingi unaanza kuona matokeo kuanzia siku ya 7. Siku ya 7 unaanza kuona matokeo. Inapofika siku 9 mwisho, mimi wasisome, kuna wengine wanasoma siku 52, wengine siku 40, wengine siku 21. Mimi huwa ni siku 9 mwisho. Na tatizo limekushinda, njoo nitakusaidia. Huwezi kuja ama kunitumia picha zako, basi nenda katika bookshop za Roman Catholic, kuna vitabu vya novena. Watafute mapadri na masista wakufundishe. Ni dua zinazotenda miujiza na maajabu. Hakuna kitu dua ya novena inashindwa. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika Mungu, ninaamini Mungu yupo, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, universe, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini vibration, energy na nguvu iliyoko ndani yangu. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi. Namba ya nchi ni kujumlisha 255 622 074 085. Karibu sana.